Mchezo wa NBC Premier League ambao umewakutanisha kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji ambao umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli mawili, magoli ambayo yamefungwa na Chama pamoja na Meddie KAGERE, imetosha kuifanya Simba kuondoka na alama tatu muhimu Benjamin Mkapa na kuthibitisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na hivyo Dodoma Jiji hawajaondoka salama, wamepigwa mbili. Mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji wa EFM Oscar Oscar hakutaka swala hili lipite hivi hivi. Yeye akawa ameibua vihoja mbalimbali huko mtandaoni dhidi ya mchezo huo wa Simba na Dodoma Jiji. Yeye ameanza kuandika hivi: kama unaamini Simba inakwenda kushinda ubingwa wa tano mfululizo andika hashtag nguvu moja. Lakini Dijaro Arungu, mtangazaji wa TBC, alishuka hapa akasema sitaki kutenda dhambi kaka kwa kusema uongo. Hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: penalty mujarabu, Chama mujarabu, Simba babalao. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2021 2022 ni Meddie KAGERE, ameweka picha yake hapo. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: safari ya Simba kutoa ubingwa wa tano mfululizo imeanza rasmi Mkapa Stadium. Lakini hakuishia hapo, Oscar Oscar baada ya Kibu Denis kurejea baada ya kupata majeraha, Oscar Oscar ameandika hivi: welcome back Kibu Denis Kibude, wewe ndiyo mchezaji mwenye password ya ubingwa msimu huu pale Simba Sports Club. Je, una mtazamo gani kwa hivi vioja ambao ameibua Oscar Oscar kwa kuchambua mchezo kati ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo umemalizika kwa Simba kuondoka na alama tatu muhimu kwa kuifunga Dodoma Jiji magoli 2-0 au bila majibu? Acha komenti yako. Hii ni HTM News na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.